Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, laana Allahu man laana walida, amelaaniwa na Allah yule mwenye kuwatukana wazazi wake, mwenye kuwashambulia wazazi wake kwa maneno mabaya. Walaana Allahu man dhabaha li ghairi llah, na amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala yule mwenye kuchinja pasina jina la Allah. Mtu akachinja kwa ajili ya shirki, akachinja kwa ajili ya majini, akachinja kwa ajili ya mizimu, huyo anapata laana ya Allah. Walaana Allahu man awa muhditha, na amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kumtetea mzushi, mtu ambaye anazua mambo mabaya katika dini, kisha wewe ukawa unamuhami, unamtetea, basi utapata laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walaana Allahu man ghayara manara al-ardhi, na amelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala mwenye kubadilisha mipaka ya ardhi. Ikawa wewe umepakana na wenzako katika ardhi, kisha wewe ukawaibia wenzako ukabadilisha ile mipaka ya ardhi, wewe umelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika laana ya Allah maanake ni kutolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na ni jambo baya sana, ni jambo la hatari sana. Twatakiwa tujiepushe sana na vitendo ambavyo tunajua vitendo hivi vinaweza vikatupelekea tukakosa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na kufanya vitendo ambavyo tutapata laana zake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.